Jamani, ni neema ya Bwana. Haleluya. Fungu langu lingine 13 anasema, naye alituokoa na nguvu za nini? Naye alituokoa na nguvu za nini? Jamani, Yesu ametuokoa na nguvu za nini jamani? Na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna namna gani jamani? Jamani, katika yeye tuna nini jamani? Katika Yesu tuna ukombozi. Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa nini? Jamani, tunapoenda kushiriki huduma ya meza ya Bwana mchana huu wa leo, elewa ya kwamba Mungu ana mpango wa kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kutawazana miguu, maana yake tunaenda kusamehewa dhambi. Haleluya. Tunaposhiriki huduma hii ya meza ya Bwana mchana wa leo, kwa sababu Yesu ametutoa kwenye nguvu za giza, ametuleta kwake yeye ili ya kwamba atupatanishe, tusamehewe dhambi. Jamani, mchana wa leo wananundu, kwa neema ya Bwana iwezeshayo tunaenda kusamehewa dhambi. Haleluya. Mwambie mwenzako, kwa neema ya Bwana tunasamehewa dhambi leo. Haijalishi umetenda dhambi gani, haijalishi umemkosea Mungu kiasi gani, haijalishi dhambi yako ni kubwa kiasi gani, haijalishi dhambi yako wewe unaona kana kwamba imekulemea. Subiri nikwambie, Yesu ana uwezo wa kukuondolea minyororo ya dhambi. Jamani, wananuja jamjaliwa. Jamani, Yesu ana uwezo wa kufungua minyororo iliyokufunga katika maisha yako. Jamani, haleluya. Na tunapoenda kushiriki tendo hili la imani, ninaomba umsamehe jirani yako. Ninaomba umsamehe ndugu yako. Ninaomba umsamehe jirani yako. Msamehe mshiriki mwenzako. Msamehe rafiki yako. Msamehe kiongozi anayekuongoza. Msamehe anayekuchukiza. Msamehe adui yako. Jamani, kila mtu aishi na kila mtu kwa amani. Semeni amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, msamehe rafiki yako. Mwambie rafiki yako, samehe watu. Mwambie mwenzako, msamehe anayekuchukiza. Mwambie mwenzako, kuwa na amani na kila mtu. Mwambie mwenzako, msamehe mke wako. Sasa hapo umekaa na nani? Umekaa na nani kwani hapo? Jamani, kwa ujumla ni kwamba tusameheane dhambi zetu ili nasi tunapoenda kushiriki huduma hii Mungu atusamehe kwa neema yake. Mimi ni wa kwanza, huwa napenda sana kusamehe na huwa sipendi kuchukizana na watu. Ndio maana muda mwingi ni mtu wa kufurahi, napenda kucheka. Mtu akiniudhi namuomba Mungu namsamehe, na Mungu ananisamehe, maisha yanaendelea. Haleluya. Wangapi mnatamani usamehewe na Mungu mchana wa leo na umsamehe rafiki yako? Samehe, samehe, samehe. Achana na matakataka ya duniani, hayo yatakuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapoenda kuomba mchana huu wa leo, maana Yesu Kristo ndiye anayetusamehe dhambi zetu na ndiye mwenye upendo, ndiye muumbaji. Katika yeye tuna ukombozi. Mungu atubariki sana. Kama umekwazana na mke wako, umekorofishana na mume wako, umekorofishana na mtoto wako, hamuelewani nyumbani, una visasi moyoni. Halo? Kama moyoni mwako una visasi, Maana yake unakosa sifa ya kuwa na mahusiano na Mungu mchana huu wa leo. Kwa hiyo tunapoenda kutawazana, tunapoimba nyimbo, kusudia usamehe watu, kusudia uachilie mabaya. Msamehe kiongozi aliyekukosea, msamehe mchungaji wako, msamehe jirani yako, msamehe adui yako, msamehe bosi wako. Halo, haleluya. Utakuwa salama mbele za Mungu na Mungu atasamehe makosa yako. Tuombe mchana huu wa leo. Asante Baba wa mbinguni kwa somo fupi la mchana huu. Tunaamini ya kwamba Bwana, sisi ni wakosefu. Sisi tumetenda dhambi. Tumekuudhi e Bwana kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, kwa ndimi zetu za kupaparuka, kwa maneno yetu ya kukejeli watu, kwa majirani zetu tumeuzi. Mungu, tumekuja kwako, tunaomba utupokee, tunaomba utusamehe, tunaomba utuhurumie. Kiwa kila mmoja hapa amebatizwa na Bwana, unasema ya kwamba meza hii ashiriki tu yule ambaye amebatizwa katika maji mengi. Baba, sisi tuliobatizwa tunapojiandaa kushiriki meza hii, tunaomba Bwana utuweke huru kwa jina la Yesu. Msamehe kila mshiriki, msamehe mke, mume, msamehe kijana fulani, msamehe mtumishi fulani, msamehe kiongozi. Tusamehe Bwana, na sote utuokoe kwa neema yako. Tunapoenda katika kipengele kingine cha kutazama miguu, tunaomba Bwana huduma hii ikae mikononi mwako, utuongoze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Basi baada ya kusema hayo na baada ya huduma hii takatifu kwa Bwana, niwaombe washiriki wote sasa, kwa wanawake au wana wa kike, kwa maelekezo nilionayo hapa, tutabaki humu ndani. Halafu jinsia ya kiume wote tuliokwisha kubatizwa tutaenda hapo nje kwa ajili ya kutawazana miguu. Na katika huduma hii niwaombe kitu kimoja, tuendelee kuwa watulivu. Haleluya, haleluya. Tuendelee kuwa watulivu. Usiondoke nyumbani. Ukiondoka nyumbani hauna ushirika na Yesu. Ni kama jinsi, hebu mniangalie, huwa naona wengine wanakimbia nyumbani hawajui. Ni kama Petro alivyosema, Bwana mimi usinioshe. Ni kama wale ambao wanakimbilia ugali nyumbani. Maana yake Bwana mimi usinioshe. Na Yesu akamwambia Petro, usipokubali nikuoshe hauna ushirika. Maana yake dhambi zako zitabaki. Na hiyo ni ishara kwamba wewe hauna mahusiano mazuri na waumini wenzio. Hauna mtu wa kumtawaza miguu, na hata wewe unakataa kuoshwa, fanywa huduma hiyo. Kwa hiyo twende nje kwa haraka, tunaimba, tukaoshane kwa ukimya, tukiwa tunaimba nyimbo, na Bwana aendelee kutawala kwa jina la Yesu, amina.
Shemasi,